Kila siku wewe ni mtu wa kuokotwa.
Wewe niache. Ah, kuhusu haya pombe ya kwangu.
Jamani, hebu kwanza tufike nyumbani kwanza. Jamani. Basi taratibu.
Nishakuelewa, niache. Ah, wewe unataka kitu gani?
Yaani wewe siku moja nitakukuta wamekuua huko jamani. Hivi unakuwaje unakunywa pombe kiasi hiki eh? Hiyo midabo kiki mikeivanti wewe inakusaidia nini jamani?
Hakuna ruhusa.
Ona.
Wewe mimi unanidai, wewe unanidai.
Utaoza mapafu kisusu eh? Kwa nini unakuwa umbishi wewe jamani? Kwa nini utulii nyumbani ukafanya kazi? Ona sasa. Ah! Toba Mungu wangu. Ona sasa mambo gani haya? Hebu inuka bwana, inuka eh? Yaani unakuwa kama chokolaa sijui yani. Kwa nini unakuwa hivi? Eti kisusu.
Niache mwenyewe naweza kutembea. Wewe kuhusu kitu gani?
Hebu twende nyumbani uko, usinikere sasa hivi asubuhi asubuhi.
Ah, ah.
Tuondoke. Yaani wewe mpaka unalala, yaani unalala mitaloni kweli? Eh?
Ewa nikachukue shati yangu bwana.
Twende nyumbani bwana, hebu jitahidi utembee. Yaani unazeeka sasa hivi. Kwa nini usiache eh?
Ewe niache. Wewe unataka nifanyaje? Mwake utaki nifanye chochote. Wewe unakuwa pombe yangu mwenyewe, niache bwana.
Twende nyumbani huko usinzingue. Twende bwana. Ah.
Wewe kitu gani?
Eh?
Wewe sijawahi kuiba katika maisha yangu yote.
Kwa nini usiache? Hujai kuiba nini bwana?
Hiyo shaya.
Ah, unakuwa unalewa sana, yani mpaka unajisahau yani.
Sasa wewe kulewa nalewa mimi na hela zangu mwenyewe, shakupa mimi hela, shakuomba hela.
Hela zako wapi? Unaniibia hela kila siku ndani.
Nimekuibia hela wapi?
Kwanza nitakupeleka polisi wewe. Jana amekubeba na defender kajua mwizi. Leo tena yani uko hivi kweli, yani umelala mpaka mitaloni.
Wewe
Unakuwa kama chokolaa yani, sijui ukoje wewe. Hivi utabadilika lini?
chokola. Wewe chokola kwangu nini?
Utaoza mapafu hayo. Ah.
Maposho yangu kuhusu nini?
Hebu usinichefue.
Ah, najua nyie wote wa Tanzania hamunipendi, si ndio? Wakati mimi nakunywa vitu vyangu mnaniingilia.
Mimi shoga yangu. Vipi tena?
Yaani Zai, yaani nimechoka udugu wangu, yaani nimechoka. Huyu mwanaume huyu nimechoka. Juzi kaumia mguu. Siku zi nyingi hapo kavunja pombe za watu huko, kamwaga mapipa ya watu ya pombe.
Wewe tuondoke bwana.
Nimeenda kulipishwa mimi hela zangu, yani nachanga hela zangu za vikoba mimi nachanga mimi, lakini zote zinaisha kumlipia huyu bwana.
Mbona mimi ninachojua shemeji yangu bana tofauti na huyu sasa hivi ninayemuona. Bana huyu alikuwa pombe kwake haramu. Tena huyu ndio alikuwa na swali swala tano, ndio nashangaa.
We acha tunakwambia. Yaani ananitia aibu hapa mtaani, ananitia aibu. Yaani ananitia aibu kabisa yani. Sasa hapa mimi ninachomfanya huyu, nampeleka kwa baba yake. Mimi maisha haya nishayachoka. Nampeleka kwa baba yake, kama hiyo talaka yangu akanipe huko huko kwa baba yake.
Haya bwana, mimi naenda zangu huko Tandika. Pole shoga.
Yani.
Babake. Babake. Mume wangu. Leo si kazi saa 7 babake.
Wewe acha tu mke wangu.
Ah, mimi nimechelewa sana, nimechelewa sana. Wakati wewe umeniamsha saa 12, mke wangu wewe amka nipikie chai niwahi leo kazini, mimi sawa. Kuacha usingizi mpaka saa 1 chai tayari umekunywa. Nashangaa sasa unajizungusha nini humo ndani? Eh?
Simu
Mpaka saa 4 saa hivi saa 5 kasoro upo nyumbani ndo unajiandaa kwenda kazini kweli? Ni utaondoka saa ngapi? Si utaingia saa 7 sana.
hapa kwa sikosi visa mke wangu.
Na
Uko saki visa.
karibuni, karibu mama.
Haya. Mzigo wenu hapo nishawaletea. Maana kila siku nilikuwa nakwambia nakuja hapa mama mkwe, mimi nakushtakia mwanao tabia zake hizi, mwanao tabia zake hizi. Haya, huu hapo ushahidi huu hapo, na mtoto wenu hapo nishawaletea.
Uona lolote kwenda zako takataka.
Mama njoo basi kaa ukae kwanza tuongee hapa mama, njoo kae.
Nikae tena, yani nilivyochoka hii kwa hii hali, sina hata cha kusubiri hapa. Labda nisubiri talaka zangu hizo tatu.
Sasa
Maana nishakuja kukushtakia hapa, hunisikilizi mama mkwe, mwanao ndo unampenda sana.
kitu
Haya, huyo hapo ushahidi si ndo huu hapo mama mkwe. Yani sina muda wa kuzungumza tena.
Mimi huyu nishamchoka, kanimalizia hela zangu kibao. Kwanza ananiibia hela zangu ndani, anavunja sijui mapombe ya watu huko, anaharibu, anamwaga mwaga huko, na kuja kushtakiwa mimi huko na naenda kulipa hela zangu za vikoba, nacheza vikoba mimi michezo, hela zote zinaisha kwa huyu bwana. Naomba uniache Kisusu.
Taratibu.
Baba mkwe, mimi nakuheshimu, yani nakuheshimu sana. Ninachokitaka mimi hapa talaka yangu. Mimi sina tena, yani sina msamaria mtume tena. Naombeni talaka zangu niende nikahangaike mbele maisha yangu. Huyu mtoto wenu huyu nimemrudisha hapa kwenu, naomba muishi naye kama mtamuweza. Maana mimi nishamshindwa. Sasa ni hivi, talaka zangu mtaniletea nyumbani.
Nivuruge. Ela.
Naondoka.
Hebu babake, nisaidie kwanza kabla hujaondoka kazini, hebu chukua mzigo peleka ndani, maana umenichosha, umenikera sasa hivi asubuhi asubuhi, hata mchana hujafika kusema nile ugali.
Kwa
Hamna hata hamu ya kupika ugali. Kalisi tabia za kwenu. Maana hata wewe mwenyewe nikukuta ukiwa mlevi, usume kuja kubadilika tu sasa hivi.
Sema kuna walevi bwana. Ah, sio walevi bwana. Kwenu ndo walevi.
Umebadilika tu sasa hivi, tupo mimi na wewe. Sema mka mwanangu naye kashindwa kucheza, kashindwa kumlea au kweli aache pombe. Maana mimi nilikulea mpaka kaacha pombe.
Nakwambia nani?
Do.